Gabo, na tulikuahidi mapema kabisa atafika hapa, lakini kupitia mitandao yetu ya kijamii mapema kabisa uliona, na ndio maana ulikuwa ukimsubiri kwa hamu. Karibu sana Gabo.
Shukran sana.
Tumefurahi umeitikia wito wetu na umefika kwenye Jirani leo.
Asante sana.
Mambo yanaendaje?
Mambo mazuri.
Eti
Kakupendeza.
Eh?
Gabo umenawiri mashallah.
Oh, alhamdulillah, mashallah.
Amenawiri, ametononoka.
Maanake mimi ametononoka kweli kweli, wenyewe anakwambia nongo zote zimeisha Gabo.
Bwana we.
Anawaka hivi. Yaani kwa yule ambaye hajamuona Gabo live, sisi tunamuona hapa studio.
Maana unajua siku hizi wanasema huko kwenye mitandao usengee kama hujamuona mtu live, usiamini sana unachokiona mtandaoni. Vitu ni vingi vya kungarisha watu.
Kuna app nyingi sana. Hawa wapiga picha hawa huwaga wanatungarisha sana.
Mambo live. Hatari.
Lakini sasa sisi tunamuona live, tunamuona kabisa ngozi yake imenyiritika mwenyewe. Unaona inabidi ajiangalie kweli.
Eti anajiangalia utafikia hajijui vile hajajiona.
Wakati anajua.
Gabo, karibu sana.
Asante sana.
Baada ya kushia kwamba tutakuwa na Gabo leo kwenye Jirani, message nyingi, comments nyingi zinazoingia ni kwamba moja kati ya waigizaji bora ambao tunao hapa nchini Tanzania ni pamoja na Gabo. Gabo namkubali, mwigizaji bora kabisa Tanzania. Unafikiri ni nini ambacho kinamtofautisha Gabo na waigizaji wengine? Ama naweza nikabadilisha, ni nini ambacho kinamfanya Gabo awe bora na aendelee kuwa bora?
Matumizi sahihi ya akili.
Kumaanisha?
Unajua kila mmoja Mungu amembariki na amempa hiyo, lakini unaitumiaje ndo tatizo. Yeah. Kwa hiyo mimi matumizi sahihi ya akili naona kama ndio anaweza kufanya huyu Gabo na huyu mwingine
Kuna watu huwa wana akili lakini hawazitumii sahihi.
kabisa, na ni wengi sana.
Kwa, yani mfano wa matumizi ambayo si sahihi ya akili ni upi kwa jirani ambaye hajaelewa na mimi pia?
Yani okay, yani kwa mfano nafasi ya akili ukaweka njaa, au nafasi ya njaa ukaweka akili, yani unaelewa? Yani kwa mfano njaa siko tumboni, ukaitoa ukaweka kwenye akili. Kwa wakati ule
Bwana, bwana, bwana.
Huwezi kuwaza kitu.
manake akili
Hapo tumekuelewa. Yaani sio kula.
Unawaza kula tu. Maanake vitu havifanyi kazi kichwani.
Hatari, tumeelewa.
au chochote unaweza kukifanya kwa sababu njaa inauma.
Kwa sababu njaa ndo inakuongoza, sio akili.
Kwa unasukumwa kufanya kwa sababu ya ile njaa, lakini sio
Yeah. Yep.
Kusukuma wapi kujiendekeza bwana?
kutumia akili.
Kusukuma hiyo vipi?
Sasa si ndio unajiendekeza njaa tena?
Ndio wale tena unasikia vile.
Kafanya vitu vya ajabu. Hapo akikaa anasema hivi, mimi kweli kwa akili yangu naweza nikafanya hivi?
Mara nyingi unasema potelea mbali watu wa namna hiyo.
Huwa hawajiulizi baadaye wala hawajilaumu.
Apotelea mbali.
Unaonaje maendeleo pia ya tasnia yetu ya filamu hapa nchini Tanzania, tulipotoka mpaka hapa tulipofika sasa hivi?
Maendeleo ni kwamba hakuna siku inafanana na jana. Kwa hiyo maendeleo ni mazuri kwa namna moja au nyingine. Watu wanajitahidi kuwajibika na wasiowajibika wanawajibishwa. Kwa hiyo kuna njia ambayo inaonekana, ni kuna mwanga. Unajua mwanzo watu walikuwa wanafanya alafu haujui yani itakuwa nini, umenifahamu? Lakini sasa hivi watu wanafanya wengi, lakini wanajua. Yes. Yani ukipokea simu yoyote ya kazi unajua kabisa hii riziki.
Ndio.
Tofauti na mwanzo. Mwanzo ulikuwa ukipigiwa simu wewe Allahumma Allahumma itakapokuwa walikulu. Unanielewa? Lakini sasa hivi kidogo ukipokea simu yote, kwa mfano mimi kama producer nikupigia simu sasa unajua riziki hiyo.
Imekuwa.
Tushindane tu kwenye kukubaliana, lakini kwa hiyo mwanga upo.
Pamoja na mabadiliko na maendeleo ambayo tunayaona kwenye tasnia yetu, najua changamoto hazikosekani.
Ndio.
Ni vitu gani ama changamoto gani kubwa ambazo waigizaji pamoja na waandaji wa filamu bado mnaziona tunazo na mnatamani hizi zikiondoka pengine tutapiga hatua au tutapata yale maendeleo zaidi?
Changamoto kubwa sana ni watu kuzoea kazi. Kazi hauwezi kufanya kama baiskeli kwa sababu eti naendesha kila siku, nikiamka tu ndaendesha. Hii kazi yetu bahati mbaya ni kazi ya kiteknolojia. Kwa hiyo inabadilika kila uchwao. Umenifahamu? Kamera leo iko hivi, kesho inakuja nyingine. Leo iko hivi. Kwa hiyo watu kujibidiisha kwenye mabadiliko ili kwenda sambamba na game. Hapo ndo kuna changamoto kubwa sana. Yaani mtu anachukulia mimi ni DOP wa zamani, haiwezekani. O mimi sijui ni Nani sijui, haiwezekani.
Yaani mimi nilikuwepo toka enzi zile za Kaole, utaniambia nini sasa hizi?
Hiyo ni changamoto kubwa sana.
Okay.
Hiyo ni changamoto kama taifa kuna changamoto moja imekaa ile you know me. Wewe unajua mimi?
Wewe unajua mimi nani wewe?
Sasa wewe nani bwana? Hiyo ni changamoto sana. Kwa hiyo kwetu kuna changamoto ya namna hiyo.
Jamani.
Yaani mtu manake anajiona yeye mkongwe au nini. Kazi haina ukongwe. Kazi ina heshima, tuna nini basi. Vitu vinakuja, tunabadilika, tunabadilisha, tunakwenda navyo.
Okay.
Na kwenye hiyo changamoto mnafanyaje sasa kuondoa na kuweza kurudi kwenye mstari au kuwakumbusha hao ambao wanazoea na kuwakumbusha kwamba vitu vinabadilika, tunatakiwa twende hivi?
Watu wanaambiwa tu kutokana na hii sasa zama za ukweli na uwazi. Hii globalization inatufanya tumwambie tu mtu. Mtu hataki, basi unautoa mkono wako taratibu. Yaani kama mkono ukiangukiwa na jiwe ili usiumie sana, ukiutoa inabidi utoe taratibu. Basi kwa sababu unamwambia mtu haambiliki, na wako watu wengi sana masikio yao wametia nta. Yaani yeye hataki kusikia unachokizungumza wewe. Yaani wewe nani unasema? Kwa sababu bahati mbaya changamoto nyingine ya ziada kwenye industry ni roho mbaya. Umeelewa vizuri? Na kwa nini? Yaani roho mbaya na kwa nini ni vitu viwili tofauti, lakini ni vibaya sana ambavyo vipo kwenye industry. Roho mbaya, mimi sipendi tu vile ambavyo unafanya, au sifurahi kitu ambavyo wewe unafanya, au nakubali kama wewe ni mtangazaji mzuri lakini sikubali tu. Umeelewa vizuri? Ni roho mbaya. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu yule mtangazaji mzuri, lakini kwa nini yuko kule? Angekuwa huku ndo angekuwa mzuri. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa sana. Umenifahamu? Unajua watu wachawi alafu hawajui kama maana huo ni uchawi eti. Roho mbaya uchawi Roho mbaya inatengeneza husda.
Hawajui kama ni wachawi.
Umenifahamu vizuri bana? Yes.
Tulikuwa tumefika pale kwenye changamoto, tukazungumzia kuhusiana, ukazungumzia swala la ujuaji, watu kujua, lakini kuna mabadiliko.
No. No.
Kadri muda unavyokwenda mabadiliko yapo, lakini kuna watu anataka kuleta ule kwamba mimi nilikuwepo hapa siku zote na vitu kama hivyo. Sasa mimi bado nabaki pale pale kwenye changamoto na baadhi ya vitu ambavyo havipendezi. Ukiacha changamoto na ukiacha mabadiliko ambayo tunayo sasa hivi, wewe kama Gabo, moja kati ya vitu ambavyo vinakukera binafsi ambavyo vipo unaviona kwenye tasnia yetu ya filamu Tanzania ni vitu gani?
Vitu ni vingi, lakini kikubwa kati ya hivyo vingi ni watu kutokuwa na moyo wa shukrani. Vitu ni vingi, lakini huwezi kuvizungumza vyote. Ila kikubwa zaidi ni watu kutokuwa na moyo wa shukrani. Binadamu wana kaliba ya kusahau. Unamsaidia mtu na anaona kama umemsaidia, lakini baadaye kwa sababu moyo wake unakuwa hauna shukrani, hakulipi. Sio lazima akulipe basi hafanani na kile kitu ambacho mlikuwa mmezungumza awali.
Ulifanya.
Yeah. Kwa hiyo hichi ni kitu kibaya sana. Kitu kibaya. Yaani unajua kitu kibaya kwa watu ambao wana wema kinakuumiza. Yaani unakuwa unajiuliza kwa nini au nimekosea wapi? Yaani kuna sehemu nitakuwa nimekosea labda, mbona hivi? Unakuta kuna watoto wanakuja, hawezi kuandika hata script tuseme. Ana idea na nini na nini. Unampa maelekezo, unampa mwalimu, unampa darasa. Lakini baadaye, umenielewa, akipata daraja kupitia wewe, yani mpaka unashangaa wewe ulikuwa unafikiria nini labda. Kwa sababu kwa mfano watu wasiobadilika wengi, safari yake anakuwa tayari ameichora. Yani mimi nikiwa hivi, Mungu akinijalia nitafanya hivi, Mungu akinijalia nitafanya hivi, nitashukuru hivi, nitafanyaje, nitarudisha kwa jamii hivi. Lakini kuna mtu ambaye hawa watoto wanaotamani kuwa maarufu, wanatamani tu kuwa. Basi akiwa zaidi na kupitiliza, basi wanakuwa na matatizo sana.
Mambo yanakuwa mengi.
Matatizo ndio maana unakuta industry inazidi kutukanika kila siku itolewe.
Okay.
Inatukanika industry kwa sababu gani? Kwa sababu vijana wengi ni vijana ambao hawakuchora barabara yao na maisha yao itakuwa vipi. Umeelewa vizuri bwana? Yes, kama mwanamke tu aliingia kwenye ndoa kwa mento egundu kwa kuolewa, huyu atasumbua sana huyu.
Kaangalie mkato wa chumba.
Atasumbua sana. Umeelewa? Utaongea maneno na watu watazungumza hawezi kuelewa. Lakini kama kuna mtu ambaye mimi nikipata stara nitafanya 1 2 3.
Utashangaa tu mwaka unakatika wa 4, wa 5,
Watu
Wanakuhesabia siku.
wa 6.
wanasema mpaka wanachoka.
Hey, watu wanatulia.
Watu wamwachane.
Kwa sababu unajua sometimes unasema ndoa nzuri unaitizama, Ile unaoitizama hivi ndio nzuri. Ikiwa kwako unayo mbona kama kuna push
We.
Mbona vitu havitizamiki?
up hapa?
Mambo si rahisi.
Nilivyokuwa naviangalia mbona sivyo vile ninavyoviona humu ndani.
Lakini majirani, kumbuka pia tuko live kupitia Crown TV channel namba 415 kwenye kisimbuzi cha Azam TV kwa wateja wa Dish. Ehe, ukiwasha hapo ukatazama Crown TV utaweza kuiona jirani iko live, tuko na Gabo na utaenjoy kutazama pamoja na kusikiliza kupitia YouTube pia kwenye Crown Media tuko live hapo. Narudi pia kwenye hawa vijana wapya ambao umewasema ambao hawana shukurani. Kumekuwa na maingizo mapya mengi sana kwenye filamu sasa hivi. Hii nataka nipate mtazamo wako. Unaionaje? Inakufurahisha? Inachachua gemu? Au wewe una mtazamo gani kuhusiana na maingizo mapya mengi ambayo tumekuwa tukiyashuhudia kila mara kupitia filamu pamoja na tamthilia zetu?
Maingizo mapya kwenye industry ni mazuri. Na kama ulivyosema inachachua game. Yaani game linachachuka kidogo, walolala wanaamka. Lakini ndio narudi pale pale kwamba kila kitu kina miko yake, kina heshima yake. Yaani usiingie kwenye utaratibu wa watu alafu ukawadhihaki watu ambao tayari walikuwa wana heshima zao. Kwa mfano, wewe upo zako tuseme Miono, unawatizama watu kwenye TV, unatamani na wewe siku moja uwe vile. Vipi leo tayari ushakuwa, umewaona, ulikuwa unawatamani tu, sasa uko nao, alafu unaanza kuwadharau au kuwadhihaki.
Sio sawa.
Sio sawa sawa, yani haiko sawa. Lazima ili ufike mbali sasa, kuna heshima, kuna maneno ya kuzungumza. Umeelewa? Alafu trending za film industry tofauti na music. Yaani watu wa music wana katalogi zao, watu wa mpira wana katalogi zao. Umeelewa? Mchezaji kusajiliwa mara mbili mara mbili, sijui nini. Yaani wana vitu vyao, na kwenye muziki kuna vitu vyao, na kwenye filming kuna vitu vyetu. Sasa mtu anaenda kuchukua maisha ambayo yanaenda bila kujua wala kupembua. Ndio nilisema mwanzo, matumizi sahihi ya akili. Unajua akili usipoitumia vizuri unaweza usijue kipi kinabeba miwani kati ya pua na masikio. Umeelewa?
Hatari sana.
Kwa hiyo sasa ndio unakuta ile mtu hajui hiki kinawekwa wapi. Ndio unakuta sasa yani baada ya kupanda watu wanashuka au wanadharaulika. Yep.
Sawa. Tulikuwa na rais wa shirikisho la filamu Tanzania hapa, Rajabu
Ndio.
Yes, Rajabu Amiri.
Amiri, na tulizungumza safari ya kuipeleka tasnia yetu ya filamu kimataifa. Moja kati ya wasanii ambao wataja na kuwasifia ni wewe pia, alitaja jina la Gabo kwamba umekuwa ukifanya kazi nzuri sana katika hiyo safari.
Wataja. La Gabo.
Kuna ugumu kiasi gani kuweza kuifikisha tasnia yetu kimataifa?
Au, kazi yetu ni ngumu kwa sababu third party yake ni kubwa. Yaani ili uweze kutengeneza kitu kizuri unahitaji timu ya watu wengi. Tofauti na watu wa kuimba. Watu wa kuimba sometimes anaweza kwa wawili tu. Producer na yeye na wakatoa ngoma kali. Umeelewa vizuri bwana? Au sometimes anaweza kuwa yeye mwenyewe mjanja mjanja akajikuta peke yake tu katoa ngoma kali. Umeelewa? Lakini kwetu huku sisi mpaka utimize sini ya mgonjwa anapewa dawa. Yaani heka heka inataka timu kama ya watu 10 na kitu.
Hatari.
Sasa ndio maana kuna kuwa kidogo kuna changamoto kubwa. Umeelewa vizuri bwana? Katika heshima moja ya heshima, unaona mimi ukinitajia Presida Rajabu Amiri, mimi namheshimu kama kwa jina lake lilivyo na cheo chake na hadhi yake, ndio tutafika. Lakini kuna watu ukisema rais wa shirikisho anakuambia anatumia gari gani, unanielewa? Dharau. Au ndo nani, unanielewa vizuri. Kwa hiyo kwa dhihaka za namna hii sanaa inanajisika. Kwa hiyo vijana wengi sana pumbavu pumbavu wanainajisi sanaa. Ndio maana unakuta sasa ile struggle inakuwa kubwa sana.
Asante.
Lakini watu wangeacha heshima zake, vitu vyote vikazungumziwa kwa uzuri, kwa weredi, kwa maarifa. Kuna wakati nataka nikwambie, Bongo Flava walikuwa wana struggle kupanda kwa kutumia Bongo Movie, kama unakumbuka. Kama kumbukumbu hizo zipo. Ili music video zao ziwe nzuri, watawatumia wakina Jack Wolper, watawatumia sijui wakina Rose Ndauka, umeelewa? Kwa hiyo manake walikuwa na uhakika ili mradi tuweze kusogea tunahitaji ngazi hii. Lakini leo unaona wao kama wako mbali, sisi tuko Sasa hilo ni tatizo.
Pale pale.
Yep.
Kuna movie uliitoa, nataka kufahamu maudhui yake, ulikuwa umelenga nini?
Naam.
Movie ya Mwambindi.
Mwamwindi.
Mwamwindi.
Yeah.
Hii movie ilikuwa umekusudia nini? Ni story ya kweli ama ulikaa tu ukaona baadhi ya vitu ukaamua kuiandika ile story?
Mwamwindi ni true story. Ni true story. Kwa hiyo nini kilikuwa nimekilenga pale ni kwamba tuna hadithi zetu tunazo sisi. Kwa hiyo sio kuishi ile half London kila siku inakuwa tunakosa usisi ni akina nani. Kwa hiyo mimi kama producer kufanya changamoto kiasi kwa producers wenzangu kwamba tuna vya kwetu na ni vizuri tukiviweka vizuri. Jambo zuri likiwekwa vizuri linakuwa zuri zaidi, lakini zuri likiwekwa baya linakuwa baya, ila baya likiwekwa vizuri linakuwa zuri.
Umeanza tena mambo yako.
Kuna mdau jirani mmoja kauliza swali zuri sana, anaitwa Nasri Msangi, anasema Mr. Gabo, uko karibu na Kingkiba. Nakumbuka King aliwahi kuact kwenye movie ya Mrembo Kikojozi na alifanya poa sana. Vipi mzee hawezi kupata dakika kadhaa kwenye project zako? Ama naweza nikamuongezea kwamba pengine mmeshawahi mkakaa mkazungumza kuona namna ambavyo unaweza ukampa vipande kadhaa kwenye filamu ama tamthilia ambazo unatengeneza.
Okay. Unajua kulijadili daraja kabla hujalifikia kidogo ya changamoto, lakini nikimridhisha ni kwamba moja kati ya kazi zangu mpya zitazoanza kuruka hivi karibuni, Ali yupo.
Wacha.
Mashallah. Mashallah.
Hapo kaingia kama mwigizaji au anatia ladha tu?
Kama actor kabisa.
Kama actor kabisa.
Yani ujue Ali mwigizaji. Umeelewa vizuri bwana. Yani anafanya fanya vitu vingi vingi. Yani kwanza ukiona mtoto wa kiume anacheza mpira, basi vitu vingi anaweza.
Kumbe. Wapi DJ Tracer? Kiungo chetu huyu kabisa kwenye timu yetu ya Crown Media. Crown Media.
Umeelewa? Au si ndivyo? Au hivyo ndivyo sio?
Okay. Na tulikuona pia kwenye wimbo wa Alikiba na Mario, yule mke wa mtu ni sumu.
Ndio.
Kwa mtu ambaye anamtaka Gabo kwenye wimbo wake, msanii sasa anataka uonekane kwenye wimbo wake, hapo unaenda kama nao anaitwa Video King au Video Vixen au anaitwaje? Au unaenda kama msanii vyovyote vile kwenye video yake. Inawezekana?
Yaani sasa iko hivi. Unajua kuna sehemu ilipigwa na jua siku moja na itapigwa tena. Yani kuna sehemu katika hii ardhi ya Mungu ilipigwa na jua siku moja na itapigwa tena. Ile sehemu na ile siku ambayo Musa amechapa ile bahari ikafanyaje? Bahari si ilifunguka hivi au somi somi kidogo. Bahari ilifunguka hivi, Musa akapita na watu wake.
Ndio.
Baadaye ikajifunga.
Alafu alipokuja Firauni ikajifunga. Kwa wakati ilifunguka manake ndio ilipigwa na jua. Ilivyojifunga haipigwi tena. Kwa hiyo huyu ndio mimi nauzungumza hapa. Ndio nimefanya video ile, manake ndio ile na ndio hakuna kingine tena zaidi ya kile.
Sasa kwa nini?
Kwa hiyo hatuwezi kujadili kwamba ikija nyingine au unafanyaje.
Itakuwaje?
Nilikuwa heshima tu, umevaa mnamheshimu Mnyamwezi. Kwa hiyo bwana no sweat. Kwa hiyo ndio ile na itatokea nyingine.
Kwa hiyo kuna malipo yoyote ambayo ilibidi akulipe kwa kumpa ile heshima au kwa sababu ya heshima ilifanyika tu kirafiki?
No. Heshima inakuwepo, kazi inakuwepo.
Okay.
Wala haviingiliani hivi vitu. Heshima na kazi vitu vitofauti. Umeona kwamba Alikiba hawezi kunipigia mimi simu aniambie bwana akhui kuna 1 2 3 alafu iwe free, sio kweli. Umeona bwana kuna 1 2 3, utaratibu wake uko hivi, malipo yake yako hivi, au sio bwana? Unasemaje? Sawa sawa, sina cha kusema kwa sababu kisu kimegonga mfupa, lazima ufanye.
Ndio.
Lakini sasa ndio mwanzo na ndio mwisho. Yaani kwamba siwezi kufanya nyingine, yani huwezi kukuta muziki mwingine mimi ukanikuta.
Gabo, wazungu wanasema never say never. Kuna mtu anaweza akawepo kwenye tasnia pia ya muziki, unamheshimu pia, akaja akakuweka mezani ukashindwa kuchomoa.
Sijui wa kwanza alikuwa AT, unajua AT ile kifutundu zamani.
Hivi kwenye kifutu ndo yupo eh?
Miaka mingi. Utaenda kumpekua kule.
Na seruni mule na nini na nini kitambo ile.
Itabidi.
Sasa ile ilikuwa makuzi. Ndio hujui utafanyaje fanyaje kama unakufa
Unajitafuta.
Unahangaika hangaika tu.
ya umenielewa vizuri. Kwa pia na ilikuwa heshima pia kwa siku zile nilikuwa na mheshimu, ikawa ilivyokuwa. Alitoru mwenyewe anajiita Anaitwa IT.
Bei siku hizi anaitwa Bei, alisema abadilisha jina.
Ana maneno ule Mzanzibari
Alitolu, unajua ndo AT
Alitolu AT.
eti
Alitolu. Kwa hiyo heshima na nini ikawa vile ilivyo. Hivyo.
Kwa okay, sawa.
Yes.
Tumeelewa, lakini inawezekana lolote linaweza likatokea ama vipi?
Yeah. Kwamba nisimalize maneno.
Usimalize maneno. Bado tupo.
usinene ukamara tu Watanga wanakwambia.
Umeona eh? Juma Mdachi, muulize Gabo kuhusu story ya movie ya Bado Natafuta na mpango wa kutoa kazi kubwa kama ile.
Okay. Bado Natafuta ni filamu ambayo ilipendwa sana. Kwa hiyo kitu kikipendwa na watu, ukitaka kufanya kitu cha muundo ule, basi kizidi kile kitu ambacho watu walikipenda mwanzo. Kikiwa kidogo utawaboesha watu, watu watajisikia yani sio sawa. Sisi tumefahamiana vizuri. Hata leo nikisema siku zile najitafuta nazungumza tonation ya Kimakonde, saizi ukisema unaizungumza watu wanaweza kuchukulia kama kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo lazima ikija imezidi darasa. Yes, yani hiyo imezidi darasa.
Aise.
Yep.
Sawa. Huyu hapa anasema aliandika kuhusiana na safari ya Gwalu. Movie zako zinakuwa na ladha kubwa na elimu pamoja na maadili. Je, unawashauri nini wasanii wasiojali kutoa kazi za elimu ya kimaisha na maadili kama safari ya Gwalu?
Ni muhimu sana kwa our actors. Yani ukiacha filmmaker wao, actors wenyewe kuwa wanakimbilia miswada ambayo inazungumzia history au inazungumzia kitu ambacho kitabaki. Yani kwa sababu maisha si yanaenda yanabadilika, umenifahamu vizuri. Wakina Frank saizi wako za Marekani kwa anaendesha ma truck tu, au sio? Wakina mzee magari alikadhalika. Lakini ukiwa una kitu kwa jamii, yani kipo hivi, inakuwa ngumu sana yani mtu kukusahau.
Ndio.
Umenielewa vizuri? Kama msanii tu anaimba alafu akawa ameimba nyimbo ya jamii, tuseme ile nawapa pole wagonjwa wote, lazima utamkumbuka fulani. Umeelewa? Kwa hiyo kuna kitu fulani kwenye jamii lazima ukue back for society. Sio lazima watu wenye mahitaji maalum, lakini hata wewe unaweza ukafanya kazi ambayo ikabaki.
Yeah.
Laila Kumar yule Sarafina amebaki yani kwa sababu ya ile movie tu ya Uhuru ile ya Sarafina kabaki na kazi nyingi kafanya kazi nyingi hapa, lakini zile kazi ya bado kama
Kweli. Miaka yote.
Hazionekani kama ile Sarafina.
umeelewa. Kwa hiyo lazima filmmaker au producers au hata actors au wakimbilie sana miswada ambayo ina kazi ambayo inabaki. Hiyo Safari ya Gwalu inaozungumzwa, maana yake unazungumzia elimu na nini na nini. Yani kupotea hiyo kazi kwenye macho ya watu sio leo. Na kuna wakati itafikia hiyo kazi itafundishwa madarasani, mashuleni yani
Ngumu.
Okay.
itafundishwa. Sijui kama unaelewa vizuri.
Yes, kweli. Ndio.
Leo mimi nimefanya hiyo Mwamwindi tumetoka kuizungumzia hapa. Ni true story. Hakuna mwanasheria ambayo haijui hiyo hadithi. Unaelewa? Kwa hiyo unafikiri itabaki kwa muda gani?
Itaishi.
Muda mrefu.
Muda mrefu. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo at least ukiwa unavifanya tunakukumbuka kwa mema hayo. Ingawaje binadamu bwana, ukifanya mema 30 ovu ukafanya moja wanasahau yote.
Selemani Mkonde muulize anachukuaga maandalizi kwa muda gani kumasta lafudhi anazotumiaga kama Kimakonde na Kipenda, au ameishi sana hayo maeneo, hata ile lugha aliyotumia kwenye Mwamwindi.
Muda unapatikana kwa maana ya kwamba msanii yoyote ni kama karatasi nyeupe ambayo haijaandikwa chochote. So ikiandikwa kwa muda ule ndio unaweza kujua kama ameandika mtoto mdogo au imechorwa picha au kaandika engineer au daktari. Kwa hiyo kwa muda gani natumia kwa ajili ya kuweza kuwasilisha tonation ya lafudhi yoyote inakuchukua muda kidogo, kwa sababu ni vitu ambavyo vigumu. Sema kuna base, kila lugha ina base zake. Unakimbilia kwenye ile base kwa sababu huwezi tu lugha ya watu ukaimaster hivi. Umeelewa vizuri? Mimi nilizungumza Kimakonde mpaka watu wa Mtwara wakanipa nyumba, wakanipa shule, wakanipa tumesoma wote, tumecheza wote, tumefanyaje. Kuna wakati nikazungumza itoni ya Zanzibar. Wazanzibari wakakubali kwamba mimi mtu wa kule, nimesoma Ulumzi, nimefanya.
Mama we.
Umeelewa vizuri sijui? Yep. Kuna wakati nikazungumza toni ya Kimasai, wa Maasai sasa kila wakiniona mimi sema tu Crown hakuna walinzi Masai. Lakini ningekwambia tushuke hapo. Wanakuangalia wanakuona kama ndugu yao hivi.
Jamani.
Aisee. Na ukivaa yale
Endao heya, yani umeelewa ya.
Uhalisia.
mavazi, akivaa yale mavazi anapendeza, anaonekana Mmasai hasa.
Na lafudhi na nini. I said.
Yaani una kipaji kwa kweli.
Umeona? Lazima wakikucheki ndia.
Basi unaona okay. Na unaenda nao kwa sababu hakuna nini.
Sawa. Una chochote cha kumalizia kwa Gabo Umi?
Hapana, mimi nampongeza kwa sababu pia sasa hivi amekuwa na kampuni yake na kawapa vijana ajira kusema ule kweli. Yaani tulikuwa unajua zamani tumezoea kuona tu watu wako kwenye maigizo au kuna baadhi tu ya watu fulani. Lakini Gabo kiukweli mimi nimpe pongezi kwa sababu amepiga hatua na kuna wengi ambao amewasign kupitia kampuni yake ambayo anaendelea kufanya nayo kazi.
Shukran.
So pongezi sana kwako. Mimi ni shabiki yako namba 1.
Shukran sana.
Tangia ile movie ilikwambia tuko off mic kwamba uko na Shamsa mtoto wa kishua, gari imeharibika, unaambiwa mwamba kaenda pale, unajua ile mtoto wa mtaani, yani ule muhuni ule wa kijiweni, kaenda kamsaidia.
Wow. Naam. Naam.
Dem kufika geto kamzimia, kaenda bwana. Kufika pale mambo si mambo, mtoto huyu hapa. Gabo anatolewa outing sio asiharibu. Cheza maenu mwenzangu kanywa pombe kalewa.
Kageuka stage show.
Nilicheka. Ile movie nilicheka sana.
Gabo, sisi tunakushukuru sana kwa muda wako na kuitikia wito wa majirani, na wakati wowote ukiwa na chochote hapa ni nyumbani.
Okay. Okay. Okay, shukran sana, nashukuru sana na nimeenjoy pia.
Karibu sana.
Tumeenjoy zaidi jamani.
Yes. Asanteni pia majirani kwa chochote ambacho mmetuandikia kwenye YouTube channel yetu ya Crown Media. Juma Mdachi, Sarafina Abrahamu, Selemani Mkonde, Chetu Chuma, Amina Hassan, Sarafina Douglas, Niru Shufaa na kila jirani ambaye ametuandikia. Tutarudi hapa kwa ajili ya mchachuko.
Kwa kumalizia, nataka niwaambie wasanii, Gabo ni msanii mkubwa sana Tanzania, lakini ameweza kuja ndani ya muda. Kwa hiyo kwa wale wengine yani huwa inatukwaza sana kusema ukweli.
Tatizo.
Unazungumza na mtu mapema, mnapandisha posta, mnafanya kila kitu. Hizo ni changamoto ambazo producers pia huwa tunazipitia sana hapa ndani.
Okay.
Kwa hiyo nataka nitoe rai jamani kwa wasanii wengine, kama unajua unajitafuta, heshimu muda. Ukiheshimu muda, muda nao utakuheshimisha. Gabo ni msanii mkubwa, narudia tena, lakini ameweza kuheshimu muda, amefika kwa wakati, tumepata wasaa kuzungumza naye.
Tunarudi, tumesikia Madam Producer.
Habari ndio hiyo.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.